Baada ya vilabu vinavyotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa vyote kufuzu katika michuano ya CAF Champions League, leo nimepata nafasi ya kurudi katika kijiwe changu pendwa, benchi la Subra, na hapa mara nyingi huwa nakutana na mzee wangu mzee Sharif Simba. Sasa leo tutazungumza ni nini kinachofuata baada ya timu hizi zote kufuzu katika michuano ya kimataifa. Mzee wangu, za siku kwanza,
Kwa kweli ni njema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
nimefurahi kukuona.
Na mimi vile nimefurahi kuwaona.
Naona unanawili, ni haya anaofanya Simba au kuna kitu kipo nyuma ya pazia?
Sasa kama maraa kama haya ninayoyapata, unataka niugue ugonjwa wa moyo? Hapa ndio penyewe mahali pake, na kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba bwana alikuja halali mwenyewe, itakuwa huyo nani halali bandia? Huyu unachapa tu na umeona. Sijui una la ziada.
Tuseme kwamba kufuzu katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho kwa Simba ni mafanikio.
Kwa kweli humu mimi katika shirikisho ni kama sehemu ya mazoezi tu. Kwangu mimi ni sehemu ya mazoezi. Kwa sababu mimi nikiangalia sana ni kama ukimwona halali katika kombe la shirikisho. Babu yangu ni kitu ambacho yani unachezesha yani mkubwa kuingia matopeni. Sasa hapa mimi nimekuja matopeni. Lakini kwa sababu nataka kuanzisha mpira wa Tanzania ili nchi ijulikane, nifanye mambo ya msingi na watu waelewe kwamba Tanzania kuna nini. Basi nimefanya hivyo na nimerudi shirikisho, na kama nilivyokuambia hata mwanzo kwamba nimekuja shirikisho makusudi na nipo makusudi, na makusudi yenyewe ni kunyanyua ndoo. Hili ndio jambo langu la msingi.
Kwa hiyo kombe linaenda Msimbazi.
Yaani wala usio na wasiwasi. Hivi sasa hivi bingwa wa shirikisho, bingwa mtetezi ni Zamalek. Na kama utakumbuka mwaka ule nilipomtengua Zamalek, mpaka leo hajarudi kwenye ubingwa. Hajarudi na ni klabu bingwa. Nilipomtungua tu pale na kumtoa kina George Masatu akiwepo nani. Umeona bwana? Mpaka leo hajarudi pale kwenye nani. Sasa mimi ni mbaya, Simba ni mbaya, Simba ni mnyama. Ukiangalia mpaka leo Zamalek yule anajuta. Sasa kama anajuta, au wengine wote waliopo wanajuta, na hao wengine wote wanachanganyikiwa, lakini Simba itafanya vizuri, amini usiamini.
Kwa hiyo kumbe Simba kucheza michuano ya shirikisho sio kwamba wao ndio walishuka kiuchezaji, ni maamuzi ya nyie Simba wenyewe kwamba hebu ngoja tukawaoneshe nini kinachotakiwa kufanyika huko.
Nitakueleza, baba mzuri ni yule mwenye uchungu na wanaye. Baba mzuri ni yule mwenye uchungu na wanaye. Kwa nini? Hakuna baba anayekubali kuona kwamba wanaye wanadhalilika alafu yeye mwenyewe kakaa. Nilishampeleka huyu Yanga shirikisho, nimembeba nikampeleka Yanga, lakini kufika katolewa mapema. Nimeshampeleka nani Namungo, matokeo yake akitoka huko yuko hoi. Nimeshampeleka Biashara, akitoka huko mpaka kuanguka daraja. Nimeshampeleka KMC, hali yake unaiona. Nimempeleka nani huyu Geta, hali yake umeiona mpaka kashuka daraja. Nimeshampeleka Azam, hali yao unawaona, wanakuja wanadhoofika. Haya, hata huyu Coastal Union aliyeniibia mchezaji Lame Kilawi huyu, laana ya baba yake ni mimi, lakini mambo aliyoyafanya mpaka yanasikitisha. Leo hii toka atoke huko ni kipigo kwenda mbele. Hata jana
Kwa hiyo mwendelezo wa matokeo mabovu kwa timu ya Coastal Union ni laana kutoka Simba.
laana ya baba yake. Unajua mtoto akipata laana,
Kumbe Simba ni babake Coast,
yani babake kabisa.
ni baba wa Coastal Union.
Mwangalie Coastal, vazi lake analovaa ni lipi? Mwangalie Coastal, Mchezaji akitoka kule anakuja Simba. Wakishapanda tu daraja wanakuja Simba. Sasa uelewe kwamba huyu ndio baba yake. Hata mavazi anayovaa anafanana na baba yake.
Nasikia kuna tofauti ya baba na tawi. Nasikia ile ni tawi lenu lile, ndio maana nyie mkikutana na Coast hamnaga stress tu, mnajipigia tu kwa sababu ni watu wenu.
Asante sana. Mwene matawi ni GSM, ndio mwene matawi. Maka kila sehemu wakiinuka tu anaweka. Kila sehemu. Mimi naona hata Adidas. Adidas anadhamini sana.
Puma anadhamini sana. Lakini hujamuona ana timu. Sasa jambo la ajabu ni kwamba huyu ndugu yetu GSM leo hii anadhamini, lakini ana timu yake Yanga Africans. Sasa haya mambo TFF sijui hawayaangalii, sijui dunia haiangalii, mimi nashindwa kuelewa. Lakini kwa sababu ni mpira wa ujanja ujanja na wale ni wajanja wajanja wezi wezi tu, basi tutakwenda nao hivyo hivyo. Tutafanyaje? Hatuna la kufanya, ila mpira ndipo ulivyo. Unaona bwana, hawa kina Ally Kamwe ni wajanja wajanja, huyo engineer mwenyewe ni mjanja mjanja, na ndio maana hata yule ndugu yao Magoma ameshawaambia jamani, hii Yanga inakokwenda kuzama. Kwa sababu hebu tazama, umewatoa kwenye uasilia wa jezi yao unaoingiza kwenye vitenge. Hivi huu ni mpango mzuri? Kwa hiyo bwana, mimi ni baba na ndio naongoza mpira wa Tanzania na ninanyoosha mpira wa Tanzania, na kurudi kwangu shirikisho ni mkakati wa kuzipa nguvu ili nini kusibaki peupe hapa nani Tanzania, kwa sababu tutabaki kule ligi ya mabingwa. Kijana wangu huyu Yanga kidogo kaanza kujitahidi zaidi. Kaanza kujitahidi zaidi. Nashukuru sana. Kidogo hata huko mbele, japokuwa amecheza na timu dhaifu sana ambayo imepanda daraja sijui mwaka juzi mwaka gani. Unaona bwana, imeanzishwa 89. Ni timu ndogo sana. Unaona? Sasa hawezi kujisifu sana kwamba mimi nimepita kibabe. Kama goli 6 mimi nimeshapiga. Kama goli 7 mmeona nimemtoa Yanga kule chini alikokuwa, kwamba katika watu waliofungwa sana katika Afrika alikuwa ni yeye. Lakini mimi nilimpandisha daraja akawa wa pili kutoka Oloya, baadaye akawa yeye. Unaona, na hapa nilitaka kufanya mambo haya kwa Jwaneng. Nilitaka kumfanyia Jwaneng mambo mabaya sana ili nimweke Yanga nafasi ya 3 kutoka waliofungwa. Sasa huyu bana mdogo ila ana kelele tu. Sasa kama ana kelele, mimi namwangalia tu kwa makini. Tutafika sehemu tutaelewana na kila mtu atajua Simba ndio mtemi wa Tanzania na bado Afrika.
Baada ya Simba sasa kufuzu katika hatua ya makundi kwenye michuano ya kimataifa, wewe kwa jinsi ambavyo umeitazama kwa ujumla, inatakiwa wafanye marekebisho yapi sasa, kama ulivyosema kwamba nyie dhumuni lenu kubwa ni kuweza kutoa ndoo. Sasa ni nini ambacho unaona kabisa wakifanya marekebisho basi moja kwa moja kwa Simba itakuwepo ni story rahisi sana wao kuchukua ndoo ya michuano ya kombe la shirikisho?
Marekebisho yapo. Marekebisho kwanza ni kutizama namna ya kujiachia. Unaona bana? Alafu wakati mwingine hata kocha naweza nikampa lawama kidogo, japokuwa si sana, kwa sababu unapozungumza mpira lazima utachoma mioyo na lazima watu wakubali kuchomeka mioyo, ili tukichomana mioyo ndipo tutakapokaa sawa. Sasa tunazungumzia kitu kimoja. Kwa mfano katika mechi tuliocheza kule Libya, kocha huyu alimtoa Ateba. Baada ya kumtoa Ateba, kwa kweli ilitokea msuko msuko mkubwa sana wa mashambulizi. Safari hii tena karudia mchezo ule ule. Kibu alikuwa amewabana kule. Sasa katika kuwabana matokeo yake yakaja kuleta matatizo ya kuhakikisha kwamba baada ya kumtoa tu tukaanza tena kushambuliwa. Ilikuwa bado kidogo. Ilikuwa bado kidogo. Hapa tungepigwa nani? Wangerudisha goli la pili. Na hao wakisharudisha goli la pili ingekuwa kulala. Sasa mambo haya ni marekebisho yanayotakiwa yafanyike. Kocha akiweka kitu aweke kitu. Umeona bwana? Na vile vile uongozi ujitahidi kutafuta watu, sio ukae tu ubweteke kwa kutegemea hawa waongeze. Kila nafasi kuwe na pea mbili mbili. Kama hakuna pesa watu waambie sisi tutachanga tutaweka. Ndio jambo la msingi.
Na ni maeneo gani hasa ambayo kwa Simba anatakiwa kufanyia marekebisho kwa haraka sana?
Maeneo ni mengi. Kwa mfano tukichukua winga ya Joshua Mutale. Winga ya Joshua Mutale haijanifurahisha. Ni mchezaji mwenye kasi, mwenye spidi, lakini kitu kinachoshangaza ni hichi kimoja. Anajikanyaga kanyaga sana. Anajikanyaga sana. Yaani mpaka anajiuliza kwa nini asiweze kunani kusonga.
Kwa na wewe hujapata jibu kwa nini anajikanyaga kanyaga.
Yaani Labda
Labda ni pressure ya kutumikia timu kama Simba.
kwa kweli ile Simba ni likubwa. Nafikiri katika maisha yake hajawahi kupita kwenye ile uwanja kubwa kama lile.
Kama lile.
Alafu lene vibe kama ya Mkapa. Kwa kweli labda akitazoea, kwa sababu hata Kibu alikuwa hivyo hivyo na watu walikuwa wameshaanza kuona nini. Alipokuja Robertinho aliweza kumtoa kwenye hali hiyo. Sasa na Fadlu anatakiwa amtengeneze huyu Joshua Mutale ili aweze kufanya vitu ambavyo vinakubaliana. Tofauti na hapo pale patabaki na ubovu ambao usiosemeka. Na vile vile hapa Ahoua nimeanza kumkubali, nimeanza kumuona kwamba ana vitu.
Ulimkataa siku ile, ulimkataa kabisa. Katika wachezaji uliosema kwamba Simba wamepigwa ni Charles Ahoua.
Kwa kawaida kwa macho ya mpira kuna kukubali na kukataa. Sio kila wakati huo unakubali tu wakati unaona hapa pana zero. Umesikia bwana? Sasa ukianza kuona kwamba ala, kumbe matukio haya yanatakiwa hivi, basi apatikane kumi mwingine vile vile atakayekuwa akitoka Ahoua anaingia hiyo kumi nyingine. Hapa tutaleta ile forcing players. Bila forcing player bado hatujaweza kunani. Bila force play hapa hatujaweza kushinda. Umeona bwana? Kwa sababu mpira wa sasa kweli kwenye kasi Simba wamo. Unaona? Haya pale kwa mfano Depo alipokanyagwa na yule nani mchezaji wa Al Ahly.
Al Ahly.
Al Ahly Tripoli. Sasa yule mchezaji amekanyaga makusudi. Sasa hatuwezi kumlaumu refa, hatuwezi kumlaumu nani. Lakini pale sasa kama je angekuwa amevunjika kabisa, tungefanyaje?
Ndio.
Inabidi pawepo na mbadala wa aina hiyo ambaye atakayefanya kitu kitakacholeta mafanikio tena, naye anakuja anasukuma. Hii ni sehemu mojawapo ya marekebisho ya timu hii. Vile vile kocha awe mwangalifu kujua kwamba hapa ninapofanya na ninapotengeneza hii timu. Hii timu inatengenezwa. Sasa muda umekwenda, uweze kusema unatengeneza. Sasa tunasema tunacheza. Na kama tunacheza, basi twende katika kucheza, tufanye mambo. Haiwezekani, ikiwezekana kumpiga mtu kwao apigwe na hapa aje apigwe. Sisi hatuwezi kuishi kwa ujanja ujanja bwana. Maisha ya ujanja ujanja. Nilimwona try again pale amekaa, ndio wajanja wajanja hawa. Umeona bwana? Kwa kweli sifurahii. Ila tunataka Simba iliyo imara. Na tunapozungumza haya, usikie tuna furaha, tuna uchungu ndani ya moyo. Hatuhitaji kuona matukio kama yale. Unacheza na timu nyepesi kama hii, kama Al Ahly mwenyewe jasho linamtoka. Huyu nani? Wydad jasho linamtoka. Na ndio timu ya tatu katika Afrika. Kweli tufikie hatua kama hii, tunahitaji mafanikio.
Sasa si umesema mnatengeneza timu?
Muda wa kutengeneza timu huwa ni miezi miwili mitatu. Sasa muda umesha kwenda. Timu tunataka icheze, timu ifanye, timu iwepo, timu itikise. Kwa sababu hapa safari yetu sisi na lengo letu ni kunyanyua ndoo ya Afrika, ili mwakani tutakapokuja katika ligi ya mabingwa tutakuwa tumeshaacha heshima huku, na baada ya kuacha heshima huku tutakwenda tengeneza kitu tena katika Afrika cha kufanya mambo makubwa. Tunataka tuchukue hii ndoo hata mara tano. Vijana tulionao ni muhimu ndani ya Afrika mara tano. Al Ahly tunampa salamu, nani Wydad tunampa salamu, na ndio tumemwangusha mpaka leo anacheza nafasi ya sita huko kwao. Umeona bana, tumemwangusha kabisa. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, na imani kabisa tutafanya mambo makubwa katika Afrika kwa muda wa miaka 5.
Ateba jana ameweza kufunga goli lake la kwanza katika klabu ya Simba. Na katika sehemu ya mashabiki mchezaji kama Mpanzu alionekana akiwepo pale akiutazama mchezo na amekuwa akihusishwa kwa kiasi kikubwa na kujiunga na klabu ya Simba. Unadhani kama atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba, kuna kitu ataenda kukiongeza moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba?
Asante sana. Kwanza nitakuambia jambo moja. Hapa ndani ya ulimwengu kuna watu hawa wawili. Ndani ya ulimwengu huu unauona kuna watu hawa wawili. Kuna Lionel Messi Ndani ya Argentina, ndani ya Tanzania kuna Leon Ateba. Hii ndio Afrika. Umeona bana?
Kwa hiyo Messi wa Afrika ni Ateba.
Huyo sio Messi wa Afrika. Huyo ni Leon Ateba ndani ya Afrika. Yule ni Leon Messi ndani ya Amerika ya Kusini. Ila huku nani wapi huku Ulaya ndo hajapatikana Leon mwingine. Lakini kuna Leon hawa wawili. Kuna Leon Messi na kuna Leon Ateba. Sasa Leon Ateba ndio huyo sasa ameshaingia. Sasa chachu za Mpanzu nazo zitakuja kuongeza maudambwe udambwe ambayo tunayohitaji ili kufanya mambo makubwa. Umemwona pale jukwani, alikuwa anasononeka sana, anaangalia nafasi ya Kibu nitaipata. Ngaza nchi hili kwa mapana na mapana na mapana. Si umeona tumeanzia 15. Tumeanzia 15. Sisi hatuna wasiwasi. Hizi zipo tu. Mwaka ule tulimpiga nani Oloya. Mara moja tu tukapata 35. Mara moja. Na wanakuja. Tutapiga hapa tutapata 50 kwa mara moja. Kwa hiyo hii ndo ninayokuambia, chachu hii ikikamilika mambo yote yametimia.
Tumeona performance ya golikipa wa timu ya Simba kuwa kubwa sana, na maswali kwa mashabiki wengi ikawa hivi, Manula ana nafasi tena Tanzania One kweli anaweza kurudi kwenye kikosi kwa performance aliyokuwa nayo Kamara? Kwa hiyo jinsi unavyoona ni kweli kwamba itamuia vigumu sana Manula kurudi kwenye kuwa first 11 kwenye kikosi cha Simba?
Kwa kweli Bwana Manula tunamheshimu sana, na kwa kazi aliyoifanya ni kubwa sana, lakini kwa saizi tunamuomba msamaha tu. Hao watoto wanakuja na moto mbaya. Tunamuomba Bwana Manula. Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mkubwa sana, mpaka ameitwa Tanzania One. Kuitwa Tanzania One si mchezo, lakini sasa na imani kutokana na eji yake, hawezi kuchezea football kama wanavyochezea magokipa wa kisasa. Unaona umri umeshampita. Kama kudaka Manula anadaka, lakini sasa yale ambayo anayoweka nani yule Kamara, ujue ni mambo mazito. Hata Ayubu Laklen hivi sasa anaugua kwa salama, lakini anaona pale kazini kwangu pana kazi, pale kazini kwangu pana kazi.
Kuna kazi.
Ali Salim bado mdogo, atajiendeleza kujifunza na kupata ukomavu na kupata experience zaidi ili kuweza kufika katika masuala kama yale, iwapo na yeye ataacha utoto. Kitu kinachomsumbua Ali Salim ni utoto tu, hakuna kitu kingine. Lakini kwa ndugu yetu Bwana Manula, kwa kweli tunamwomba kama anataka kuwa kocha wa magokipa aanze kusomea ukocha tu.
Si alikuwa anahusishwa na kuondoka na kurudi kwa waajili wake wa zamani Azam FC, na Simba ikaonyesha inamhitaji ikamng'ang'ania akabaki. Sasa kwa nini tena mnamweka benchi?
Akubaki hajawekwa, amewekwa, si amecheza nani kombe la nani la kirafiki lile mechi ya kirafiki na Al Hilal.
Mechi ya kirafiki kweli? Kwa level ya Manula ni wa kucheza michezo ya kirafiki?
Kwa sababu ya mpira wa sasa kwa sababu ya mpira wa sasa. Kwani wale leo tunasema kina Aziz Ki ni wazee, Si kutokana na mpira wa sasa. Kwa mfano ule mpira tuliocheza jana, Ukiwapeleka wale wanaweza wakalala hoi. Wanaweza wakalala hoi sana.
Kuwapeleka kina nani?
Hawa kina Azizi kina Chama.
Kwa mpira mliocheza Simba jana.
Ule mpira ule wa kasi nakwambia wanaweza wakalala hoi. Hawa vijana wanakimbia. Mpira wa sasa ni mbio sana. Mpira wa sasa ni wa spidi kali. Unahitaji spidi kali na mtu anatakiwa awe fitness sasa. Tofauti na hapo umekwisha. Lakini ukangoja kwamba utakuja nipige, utakuja nimpige mtu chenga, umekosea. Wewe wakati unakuja mtu ameshageuza. Huyo anatimka. Uwe na mbio, uwe na fitness, uwe... Sasa vyote hivi ni kazi kwa umri. Mimi naona hata mzee Kapombe anajisogeza sogeza tu anamalizia msimu.
Lakini kwa ile kasi itamkataa.
Ile kasi itamkataa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa watizame Nani tena anayekuja kufanya mzuka pale? Mzee Kapombe kafanya kazi kubwa na ameonyesha performance kubwa, lakini vile vile asibweteke, time zinakwisha hizi, aanze kusoma ukocha, aanze kusoma ukocha.
Kusoma.
Yani hilo ndio mimi nawaomba. Kwa sehemu aliyofikia ameisaidia sana timu ya taifa, amesaidia sana Azam, amesaidia sana Simba. Mimi nashukuru kwamba huyu Kapombe, nani huyu Nyoni aliyekwenda huko Namungo, Erasto, huyu Manula, kwa kweli wametusaidia mpaka tukafika nani robo finali mara tano. Umeona, wamefanya kazi kubwa. Sasa hapa palipofika wanahitaji kutizama kwamba tusomee ukocha, tusomee nini ili wajiendeleze na mambo mengine, kuendeleza mpira wa Tanzania. Wamekutana na makocha wengi, wamekutana na wataalamu wengi wenye ujuzi wa aina mbalimbali. Sasa wakienda hapo vile vile chama chetu cha mpira cha nchi kiwasaidie watu, sio wasome tu humu humu. Ndio maana wakipata vyeti wanakuja kuwahi Yanga na Simba. Wakishapata vyeti wanakuja kuwahi Yanga na Simba.
Si ndio timu kubwa hizo?
Sasa kwani nani wapi Nigeria hakuna timu kubwa? Au nani Zambia hakuna timu kubwa? Au Kongo hakuna timu kubwa?
Yaani ukilinganisha labda na makocha wa Burundi, umeona wamekuwa wakijitoa sana wakija nchi tofauti tofauti kutafuta ugali, lakini sisi ukiangalia kina Mecky Maxime ambao wanaonekana ni makocha bora, ukiangalia makocha wengi ambao ni wazao wa Tanzania wanacheza humu humu kwenye hizi ligi tu, wanabadilishana tu vilabu. Leo utamuona yuko daraja la kwanza, leo ligi kuu, utamuona yuko EF, kesho utamuona yuko Fountain Gate. Yaani imekuwa ni hivyo tu.
Kwa kweli hilo ni tatizo, limeshakuwa sugu. Hilo tatizo limeshakuwa sugu. Na usugu wake hata huyo Oscar Milambo mimi namlaumu sana. Huyo Oscar Milambo mimi namlaumu sana. Kwa nini? Yeye mechi za umu. Hawa makocha hawa. Badala ya maisha qualify namna hii, amepata license A. Mpeleke na nje akasome. Anaweza hata akasomea lugha. Nao ni kusoma vile vile. Sasa hebu niambie, hivi nani Mgunda anajua Kifaransa? Anajua Kibelgiji?
Hamna pale.
Haya, mchukue huyo nani Maximo. Anajua Kifaransa, anajua Kitaliano, anajua Kibelgiji. Sasa kama mtu yumo humu humu ndani anangoja Yanga na Simba, Mtibwa, Kagera Sugar, kweli huyu kocha uje umpe timu ya taifa, unatafuta nini huyu? Ataelewa nini? Unafika sehemu nyingine hata kuiga mbinu au kuiba maneno yanayozungumzwa katika nchi fulani huwezi. Au makocha ni wageni, unaona wanakuja, unakuta mtu ni Mbelgiji au kama yule Mwargentina.
Yes.
Huko Argentina wanazungumza Kiingereza, wana lugha yao ya Kiargentina, Kispaniola, kinini, Kilatini. Sasa wanapofika humu unakuta anazungumza Kiingereza. Kwa nini azungumze Kiingereza?
Nimeona kwamba kwa mfano kama kocha aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kamvuta aliyekuwa msaidizi wake Cedric Kaze kwenye klabu ya Yanga, kamvuta kaenda naye South Africa kule.
Ndio
Na ukiangalia Kaze anajua Kifaransa.
Kaze anajua Kifaransa, anajua Kiingereza. Umesikia bana? Kasoma nchi za watu. Lakini kwa elimu hii ya kufundishana pale TFF unampa watu wanawahi cheti leseni A. Leseni A una benchi la ufundi. Wale si unaona wanakuja.
Yes.
Wana benchi la ufundi. Mtu anaingia amekamilika ana benchi la ufundi. Unaona? Mtu anakuja ana analyst video. Yupo pale. Sasa wewe unakuja kocha mradi na cheti. Cheti hakisaidii kitu. Experience, material yako ya nani ya benchi lako yanakufanya wewe uwe kocha mkubwa. Na ndio utaaminiwa. Alafu kitu cha pili ni lugha. Lazima ujifunze lugha, wasome lugha Kifaransa, Kihispaniola, Kichina, Kiingereza, lugha zote hizi wajaribu kuzichukua. Watakapozichukua wanaweza wakafanya kazi nzuri, kwa sababu watakuja wewe ni kocha wa klabu, unaletewa mtu anazungumza Kifaransa, wewe hujui Kifaransa, ndio wewe mtoto usilete upuzi wewe. Umesikia wewe?
Usilete upuuzi. Mimi ni kocha mkubwa sana. Wewe umecheza kama mimi. Haya hayajawa. Na ndio maana tulimuona hata Mgunda huyu. Baada ya Sakho kwenda kupewa nini kiatu cha dhahabu kwa goli lake bora.
Yes.
Matokeo yake aliporudi tu ilikuwa nani kiama. Kila mtoto akitaka kaa pembeni. Kaa pembeni. Kwa sababu nini? Huyu anazungumza Kiswahili, huyu anazungumza Kifaransa. Sasa namna hiyo unaleta chuki, bifu. Matokeo yake unataka wewe uheshimiwe. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Wajifunze taratibu. Sio kwamba unataka uishi kwa kutegemea watu wa kuheshimu kama wajukuu zako au wanao. Wafundishe kama mwalimu. Mwalimu mwenyewe wa mpira. Mwalimu wa mpira yuko tayari kukutana na yoyote, hata akipewa maelezo. Wewe kocha, kwa nini unipangi bana? Mimi usianze kukasirika ukaweka bifu. Sasa haya ni mambo matatizo. Au kapata mafanikio bila mimi kukupanga wewe ungekaa pale. Yote haya yapo, ndio makocha wetu walivyo hawa. Umeona bana? Na hichi ndio kinachowafanya wasitembee nchi za nje kwenda kufundisha timu zozote. Kwa nini Warundi, Wanyarwanda, wa Kongo wanapita humu? Si wanapita? Kwa nini wapite humu? Ni kwa sababu mambo wanayokuja kufanya anazidi kukuza experience yake, na wanapelekwa nje ya nchi kwenda kusoma mpira huu. Unaona bwana? Leo ukiangalia haya, wao wote wana vyeti. Haya, muulize nani ambaye amesomea analyst video yupo katika makocha waliopo hapo ni nani? Ni matatizo.
Mzawa.
Msawa.
Ni changamoto hiyo.
Sasa huo ndio matatizo. Haya, mtu wa Fisco yuko wapi katika wazawa?
Tunaona wengi tunawatoa South Africa huko.
Wote tunatoa nje, sijui Tunisia wapi. Hapa juzi juzi tuliletewa BENCHIKA, kumbe kaja kutupeleleza tu kwamba hao wanachezaji make tunawasumbua sana. Katuuza kwa halali.
Kwa hiyo BENCHIKA ikuja kutuchora
Yule katuchola tukatuuza kwa halali na baadaye kachukua wachezaji hapa. Kwani Kanuti sikamchukua hapa au wasiofundishika? Kamchukua nani? Huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Wanasema Baba Kaisar.
pale pale Simba.
Baba Kaisar.
Yeah.
Kamchukua. Huyu kamchukua na si hao hao wasiofundishika. Ndio kaenda nao. Sasa kumbe alikuja kutuchola tu avunje na nini? Kama kawaida yao. Hao watu wameshalewa na Tanzania. Hasa na hii Simba hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani unamuonyesha. Sasa wewe ndio wa kwanza kupeta. Mara umekaa chini umejinamia. Sasa kocha au nani? Matokeo yake huo na matatizo ya kifamilia. Huyo kaondoka. Kesha tuchola kapata na wachezaji kule anakokwenda ndo hao hao kaenda nao. Sasa huyu ni kocha mjanja tu. Mimi namuona Robertinho alikuwa mwamba sana. Kama sio yani bila kusalitiwa.
Robertinho alikuwa mwamba.
Hii halali alitoka nayo kishada kishada. Hiyo ndio ligi ya nani Super.
Robertinho alisalitiwa.
Alisalitiwa.
Alisalitiwa na kina nani tena Robertinho?
Maduka yalikuwemo mle mle. Maduka yalikuwemo mle na tumeyaona. Maduka yalikuwemo mle mle na tumeyaona. Kuanzia wachezaji mpaka viongozi yalikuwepo maduka mle. Unaona bana? Hata zile tano tulizochukua zile za maduka tu.
Zile za mchongo.
Zile za maduka tu. Yaani kumsaliti Robertinho.
Sasa tukianza kuona Simba akifanya vibaya, tunaweza tukasema kuna laana ya Robertinho. Yeye alikuja na wema afu wakamsaliti.
Na wema wake tumeuona. Na wema wake tumeuona.
Kwa hiyo tusubiri kuona laana yake sasa.
Yaani laana haitokuja kwa sababu tulimwaga kwa heshima.
Unajitetea. Unajitetea bwana.
Sijitetei.
Mlimsaliti na yeye lazima atoe laana.
Waliomsaliti wapo, lakini wananchi wote na wapenzi wa Simba walimpenda Robertinho.
Walimpenda, ndio.
Na tulisikitika sana. Hata ulisikia kelele ilikuja, kwa nini hao wasiondoke? Wanakuja kumuondoa kocha. Kwa nini wao wasiondoke? Kwa hiyo Robertinho anajua kabisa kwamba hawa na mimi ni kitu hichi kimoja.
Turudi kwenye usajili na tulikuwa tunamzungumzia Mpanzu.
Ndio.
Sasa katika kikosi cha Simba idadi ya wachezaji wa kigeni ni kama imeshakamilika. Sasa Mpanzu anavyokuja, tutarajie ni nani ambaye ataondoka? Kuna majina yanahusishwa, mtu kama Ayubu Laclay, wanasema huyu aishaondoka tu nyuma ya pazia, lakini wanasema yupo. Kuna mtu kama Ngoma na wachezaji wengine wa kigeni. Ni nani unaona kabisa Moja kwa moja Mpanzu ataenda kuchukua nafasi yake.
Kwanza kwa kwanza kupunguza Bwana Ngoma, mimi si mwafiki hata siku hii kwa hizi pasi zake za umu pembeni.
Ngoma leo tena amekuwa tatizo.
Kwani lini ulisikia nimemuunga mkono?
Sasa wenzio mashabiki wa Simba wanasemaga yule bwana bonge ana pasi kama Paul Pogba. Ana pasi anaangalia huku anapiga kule.
Unajua kuna kuuona mpira na kuujua mpira. Sasa kuna watu wanauona mpira lakini hawaujui mpira. Kuna watu wana raha na mpira lakini hawajajua maumivu ya mpira. Watu mnakwenda mbele, mtu anarudisha nyuma au anatoa pasi za pembeni humu badala ya kwenda mbele, na watu wana nafasi. Kwa kweli, kwa mtu mwenye kuujua mpira anaumia, lakini kwa mtu ambaye mwenye raha ya mpira yeye anasema ndio sawa. Sasa hivi Simba ifuate kwenda mbele. Sasa hivi Simba zile pasi za nyuma naona hata watoto kidogo hii mambo ya kurudisha rudisha nyuma kidogo wameshaanza kuachana nayo, watu wanasonga mbele, na huu kusonga mbele kutaleta maana kubwa ya ushindi. Na hayo ndio ninakwambia, ndio matarajio yetu ndani ya Afrika hii. Tutafanya mambo makubwa, tumekuja kufanya vurugu Afrika.
Na tatizo kubwa ambalo unaliona kwa Donald Ngoma ni nini?
Tatizo kubwa kwa Donald Ngoma, kwanza hafiki kwenye matukio kwa haraka, kwa wakati, na anapokuwa na mpira kigugumizi, unajua ameshapata injury nyingi. Umeona bana? Kwa hiyo wamsamehe tu bwana Ngoma, ameshafanya kazi kubwa akiwa Vita, tumemuona tunapigwa goli 5 pale, tunamuona alisimama pale Ngoma tunamjua.
Alisimama.
Amekwenda huko mbali huko kacheza mpaka karudi amejichokea. Hapa sio dampo la kuchokea.
Kwa hiyo Mpanzu tunaona moja kwa moja anaenda kuchukua nafasi ya nani pale?
Mpanzu akikosa nani ya Kibwa ataangukia hata kwa Joshua Mutale. Unaona Joshua Mutale anajigonga.
Unaona kabisa ataondoka kwenye klabu ya Simba na Mpanzu ndo atachukua nafasi yake.
Mtu anaweza akaondoka bwana Ngoma, lakini nafasi akawa anacheza mbele huko. Yule ni mchezaji wa kiungo.
Sasa Simba mna makipa takriban watano. Namuona kuna Ali Salim, namuona Kamara, namuona Feruzi, namuona Manula mwenyewe, kwamba bado mnahitaji kuwepo na idadi kubwa ya wachezaji kama hao.
Kwa kweli tukiwa na magokipa hata 10 inakuwa kidogo afadhali. Maana nini, tutafanya mambo mazuri. Yaani tutakuwa na uwezo. Kwanza tunataka magokipa ambao wakati fulani anacheza namba 2, wakati mwingine anacheza namba 5, gokipa tu. Au saa nyingine anacheza namba 4, wakati mwingine anacheza namba 6, wakati mwingine anakuwa forward. Huyo gokipa tu. Sasa sisi hatuoni hasara ya kuwa na magokipa wengi. Tunaona raha tu. Kwa sababu tukiwa na magokipa wengi ni faida vile vile.
Kwa hiyo Ngoma ni moja kwa moja anaondoka kwenye kikosi cha Simba.
Kwa kweli kwa Ngoma simuoni kama ana fursa ya kuwepo. Kwa kuchoka alikochoka bwana Ngoma. Au aende Yanga. Yanga wanapendaga wazee. Yanga wanapendaga wazee. Makapi aliyotupa Simba ndo anakuangushia. Hata fisi huwa anakula vile alipokula Simba.
Lakini kwa kasi ya Simba saizi Ngoma haihitajiki kabisa.
Pana kasi kubwa. Pana kasi kubwa. Lakini huku kwa Yanga anaweza akacheza. Maana mpira wao mimi naujua. Wewe usione pale pale wanasogezwa na yule mtoto Nzengeli tu Max. Lakini waliobaki vikongwe, vikongwe, mipira ikichapika sasa hapo ndo tabani.
Wote vikongwe.
Bana nisubiri kidogo. Ndio tabu iliyopo. Lakini tuna matumaini kwamba tunakokwenda ni kuzuri na tutafika pazuri na tufanya mambo makubwa. Hii ndio ninachozungumza mimi.
Sasa kwa kumalizia, nataka utume salamu kwa zile timu ambazo mtaenda kukutana nazo kwenye hatua ya makundi. I mean kwenye group stage, yes. Nataka uwatumie salamu kwamba Simba mnaenda kuwafanyia nini pale mbele ya kamera, waambie kabisa, watumie salamu kwamba yoyote ambaye mtaenda kukutana naye kwenye hatua ya makundi atarajie kukutwa na nini.
Kwanza natuma salamu kwa wakubwa wenzangu kina Al Ahly, kina Wydad, japokuwa kapumzika kule, naambia mwakani tupo pamoja. Wasiwe na wasiwasi, kina Experience, hawa mwakani tupo pamoja. Hawa ni jamaa zangu wakubwa wenzangu hao. Alafu baada ya hapo nawaambia kwa hao watoto katika shirikisho, yani wajue moja kwa moja, siji kwa utani, ni ubaya ubwela, udogo umala, Mwana wa mjomba usimwone haya, mwana wa shangazi usimwone aibu. Hapa ndipo ninatuma salamu zangu kwao. Sintokuwa na aibu na mtu yoyote, wala sintokuwa na haya na mtu yoyote. Nakuja kwa maangamizi tu. Hilo ndio swala ninalolituma huko katika shirikisho, na wakae mkao wa kuumia. Ndicho ninachozungumza.
Wakae mkao wa kuumia.
Bas, sina la ziada hapa, nimemaliza na ndio ninafunga kitabu changu kinachoitwa Kutoka Kambi ya Njuru, Benchi la Subira. Nasema hivi, maumivu ni kwa wote watakaojitokeza mbele yake.
Hayo ni maneno ya mzee Sharifu. Nasubiri maoni yako mdau wa soka na kitaa. Bye bye.